Mambo vipi?
Safi ndugu yangu kabisa.
Naona uzalendo mwingi, bendera kibao siku ya leo.
Tena umegusa bendera. Naomba nizitafsiri hizi bendera kwanza.
Ndio.
Kuna bendera hapo ya Young Africa. Hiyo ni timu ambayo iko ndani ya taifa langu. Lakini pia kuna bendera ya taifa yenyewe. Hiyo ina connection taifa zima. Wote wanaopenda, wasiopenda, wanaoheshimu taifa lao na wasioheshimu wako ndani ya taifa, inawakilisha. Lakini pia kuna bendera ya mama. Mama anajitoa sana, anajituma katika upande wa soka. Anastahili pia kukumbukwa na pia anastahili kuheshimika, anastahili pia kuelezewa uzuri wake. Mama, hongera kwa kazi nzuri unaifanya kwenye soka. Tuna kila sababu ya kuinua mikono na kusema asante mama yetu.
Ndio, tukizungumzia mchezo wa leo, unadhani utakuwa ni mchezo wa namna gani kwa nyinyi Da Young Africans, mkionekana mnahitaji ubingwa kwa nguvu na mali kurudisha ile heshima yenu kama kawaida, kuchukua ubingwa na muweze kufikisha mara 4 kama mtani jinsi alivyofikisha
Asante. Labda tu umetaja neno mara nne kwa habari ya ubingwa. Naomba niseme kitu. Kweli tunahitaji kurudisha heshima tuliyopoteza katika klabu bingwa tulikuwa hivyo. Maana tutaka kwenda mbali, tukasitishwa safari tukarudi. Kwa hiyo niseme katika hilo haina mjadala. Ni kweli tunataka kurudisha heshima. Lakini vile vile tukizungumzia hii mara nne, mimi binafsi ni shabiki wa Yanga Afrika. Natamani Yanga Afrika ichukue mara 10.
mara 10?
Nikitazama dalili zote naona kwamba Yanga inakwenda kuchukua ubingwa katika taifa hili mara 10 mfululizo.
Unataka back to back
Na hii ni mara 4. Ina maana ikishamalichukua mara 4 hii italazimika kuchukua mara 5 na kuendelea. Hizi hesabu zake nitakuja kupiga hesabu siku nyingine kwa nini nimeona hivyo. Lakini pia kwa nini tusifikirie kuchukua ubingwa mara 4 na kati yule aliyetoka kwenye mbavu zetu eti amechukua mara 4, amegamba, amefanya kila alichoweza kuja.
10. Hiyo maana kutoka kwenye mbavu ina maana gani?
Kwenye mbavu hii kulikuwa na Adamu na kukawa na Hawa. Sasa kuna mawili. Unaweza ukampa jina la Hawa huyu aliyetoka hapa. Lakini ukisema hapana basi tumuongeze kidogo heshima, unaweza ukasema ni mtoto wangu. Ukisema hapana bwana we, usimuongeze heshima basi atabaki kwa mtani. Okay, huko tusende sana, turudi kwenye mpango halisi. Mpango halisi ni mchezo wa leo.
Ndio.
Mchezo wa leo sisi Yanga Afrika dhidi ya Singida Big Star. Kwa kweli niseme Singida hatuwadharau. Tunawaheshimu, tunawapenda. Tunaamini kabisa nyinyi mmejiandaa kwa kadri mlivyojiandaa. Lakini na sisi pia tumejiandaa kwa kadri tulivyojiandaa. Issue ni kwamba wewe Singida unatetea nafasi ya kukaa kwenye ligi. Sisi tunatafuta ubingwa. Na kama sisi tunatafuta ubingwa, sisi lazima hata mashairi yetu yawe tofauti kimtazamo na wewe. Sisi tunahitaji mechi hii tukufunge wewe Singida. Tena sio kwa goli moja, zaidi ya magoli kadhaa wa kadha.
Lakini kuna mtu
Hilo ukiingia kwenye mfumo, ukituheshimu tukufunga machache. Sawa, kuna mineno, kuna mijitu isiyokuwa na elimu inatumia neno hili la kusema eti sisi Singida na wewe tuna udugu, kwa hiyo mechi ya leo itakuwa ya udugu. Sasa kama ya udugu mechi ya leo, angalia tafsiri. Kwa nini wasitupe nafasi kama mechi ya udugu tukuachie wewe ushinde? Wanatuwazia kwamba sisi mechi ya udugu, wanatuwazia kwamba sisi tunakufunga wewe. Kwa nini? Ina maana wanaleta upendeleo. Wanatupenda sana sisi ya watu. Si kweli. Haya ni maneno ya kubeza fikra na juhudi za watu wanaotaka kitu. Kitu gani tunatafuta? Tunatafuta ushindi wa mechi ya leo. Sasa kama mtu ambaye hajaenda shule analopoka tu kwamba ni ndugu, ina maana sisi watu lazimisha Yanga Afrika tusijitume kutafuta hizi pointi tatu, kwa sababu tukijituma tukipata tunasema tuliwaambieni ni ndugu ni ndugu. Kifupi, wote mtakaobahatika kuiona hii video, msikubaliane kimawazo na wale ambao wanatumia nafasi hii kuibeza Yanga Afrika kwamba eti wao sisi Yanga kila timu inaifunga Yanga kuna udugu kuna urafiki. Sasa swali zinasema hivi udugu huu udugu gani? Hivi udugu kati ya mtu ambaye ametoka kwenye mbavu au kati ya mtu ambaye ametoka ameanza kuwepo 35 na mwingine amekuja 36, hivi udugu si ndio mkubwa huu na si ndio unastahili kuheshimika? Sasa huyu mwingine mjukuu kwenye udugu, mjukuu ana urithi, si mpaka wengine wafe hawa ndio mjukuu anarisi. Kwa hiyo ina maana udugu huo sio kweli, hakuna udugu kwenye boro. Kila mmoja atacheza kwa jitihada zake kutafuta anachokihitaji. Mara ngapi sisi tunafungwa na timu ndogo? Tumefungwa na Tabora na wengine utasema ndugu. Ha? Tumefungwa na Azam, tuna udugu. Kwa lazima muwe pesi kuelewa kwenye mpira hakuna udugu.
tukimalizia hapo, hamna leo ngapi?
Amna mimi niseme mimi wana leo bana nataka pointi 3. Kwa sababu nikipata pointi 3 za leo nitakuwa na pointi 5 ambazo zitaniongeza mijuhudi na maarifa ya kuelekea kwenye ubingwa naofikiria. Sawa. Kwa hiyo basi akiingia kwenye mfumo nitafunga zaidi. Ila akiniheshimu nitafunga machache. Mimi nachojali leo ni pointi 3.
Kwa habari ya migoli mingi mingi wenyewe unajua tena, kila anaingia kwenye mfumo. Hata huyo mtoto wa Mudi ambaye ndugu yangu anatumia jina mtoto wa Mudi, mimi nasema hawa wenye mikia yao Lunyasi, Simba Sports, sio nani. Hawa nao mbona kiingia walivyoingia kwenye mfumo tukawapiga nyingi. Kwa hiyo ni sisi timu yoyote inaingia kwenye mfumo tunaipiga nyingi. Kumbuka msimu uliopita walikuwa wanatukana sana, kila timu tunakutana nayo tukafunga goli nyingi. Hao nao hao wa mdogo, hao sijui hapa hela. Sasa siku tuwafunga wao tukauliza nani tumempa hela, wakakaa wenyewe na kabineti yetu wanajua, kati ya kabineti yao wanajiuliza ni nani tumpe haya mavi, tumchafue nani? Wakaanza kumchafua mabeki, wakaanza kuchafua makipa, yaani ovyo ovyo tu. Yaani kifupi hawa wenzetu wanategemea maneno, Yanga Afrika anategemea vitendo. Ndio maana inatangaza kabumbu la Ulaya Ulaya Yanga Afrika. Kwa hiyo niseme mashabiki, msitishwe na maneno ya hao wanaobeza fikra na juhudi za wanaotafuta kitu cha maana.
Asante sana.
Asante.
Nakubali sana.
Nashukuru.
Nitakuona baada ya mechi.
Hamna shaka.
Haya, poa poa.
Asante.